La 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 la. Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari na dini kushika, tufanye kheri tuna
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabado bado niko katika mji wa Takaungu na hapa niko baharini na niko na msimamizi wa mazingira katika sehemu hii ya beach, na kama tulivyosikia katika interview iliyotangulia kupitia wazee wetu wa Takaungu ya kwamba moja katika mambo ambayo yanawapa nguvu wao kiuchumi ni bahari, na wakasema kwamba watoto wao wana changamoto katika uvuvi. Kwa hivyo nimekuja kutaka kujua baadhi ya changamoto ambazo kwamba wanaozipitia labda ni gani.
Changamoto ya kwanza tuseme ni upande wa kupitia vyombo vya kufanyia kazi sisi wavuvi hapa, na pia tunahitaji boti ambazo hapa tume boti tatu kwa ufupi hapa za kufanyia kazi ambazo wavuvi wetu watazihitaji kuzitumia hizo boti hapa kwetu.
Nikukatiliza, yani mtaka kusema kwamba mpaka dakika hii hamujaweza kufaidika chini ya mwavuli wa BMU?
Kupitia chini ya mwavuli wa BMU sisi hatujapata chombo hapa. BMU ndio imepata vyombo vitatu, lakini hii Kitangani hapa ni chini ya mwavuli wa BMU. Hasa sisi kama wavuvi wa Takaungu BMU, huu mwavuli wa Kitangani hatujapata chombo. Kwa hivyo tunaomba kama itawezekana tupate hizo boti kama ni tatu, tuweze kupata pia moto stima tuvutiwe hapa. Tangi la maji pia tupate, maana pia maji hapa hakuna maji, pia tuweze kupata pia maji kupitia hapa bandarini kwetu, tuwe tunaweza tukapata maji pia. Choo tuko nacho, mafriza pia hatuna mafriza, na kuna baadhi ya choo chetu pale tunatumia kimoja, lakini kuna nyumba ambayo tumejenga tayari pale, lakini hatujapata mabati na hatujaweza kuweka zile pipe za vyoo za kupitia hilo huko shimoni. Kwa hivyo tunaomba pia kama itawezekana hilo pia nalo tutengezewe.
Ndugu zangu watazamaji, hususan wahusika wa kusimamia mambo ya bahari, wa kusimamia wavuvi na yanayofungamana na mambo ya bahari, hatupendi kuyazungumza haya, lakini ni lazima tuyazungumze wakati tunapoona maeneo ya asili kama haya, mfano wa mji huu wa Takaungu ambao tuambiwa ni mji wa kihistoria, kisha mpaka leo uwe uko nyuma, yani kiuchumi, huwa ni mambo ya kusikitisha, na tumezoea kuyaona haya katika takriban miji yote ya kihistoria katika eneo hili la pwani, kuiona miji hii iko nyuma, kwa sababu ukiangalia hivi sasa mji wa Takaungu ni mji ambao kwamba wa zamani kuliko hata eneo la Kilifi, lakini ukiangalia Kilifi utaona imeendelea kimaendeleo mbalimbali, lakini ukija katika mji huu utaona uko nyuma, na haya yamesababishwa na wale wasimamizi wa maeneo kama haya. Hatupendi kuyazungumza haya, lakini hubidi tuwakumbushe. Kwa hivyo tutafurahi tukiwaona wale wahusika wameweza kuwatekelezea wanake wa hapa kama vile wanavyowatekelezea watu wa maeneo mengine, na hawa pia wamesema wataka mafriza waletewe, wataka manyavu hizo waletewe, wataka maboti waletewe, wataka stima waletewe, wataka maji waletewe. Tutafurahi sana, na mkifanya hivyo mtakuwa mmefanya uadilifu, kwa sababu hivyo vote ambao kwamba mtakaweza kuzifanya hapa, ikiwa mtazifanya mtakuwa mmefanya kupitia uadilifu, kwa sababu ni pesa hiyo imetolewa ya umma ili isaidie watu wote. Kwa hivyo tutafurahi sana iwapo wavuvi Kama haya watatiwa nguvu, na kila siku husema sisi ya kwamba iwapo hatutowasukuma watoto wetu, mabarobaro wetu, watu wetu katika yani mambo ya kibiashara, basi bila shaka mwisho huenda wakaacha hizo kazi na wakafanya mambo mengine ambayo kwamba itakuwa ni madhara kwa jamii, kisha tuje tulalamike. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa sizungumzi na wafadhili wetu au wafadhili wangu kama Abu Shuraim, la, tunazungumza na wasimamizi wa haya maeneo, yani wasimamizi wa haya maeneo, kina hao BMU, kina nani. Sizungumzi na wafadhili wangu, nisije nikirusha hii video nikapigiwa simu na wafadhili wetu, wataka tangi kiasi gani? La, hatuzungumzi na wafadhili kwa sababu hata tukataka kufanya sisi tutaweza tukashtakiwa tukaambiwa la, kwa nini, mbona umekuja kuweka kuchimba kisima hapa, mbona unafanya hivi? Hiyo iko chini ya serikali, iko chini ya serikali ya kaunti ama iko chini. Kwa hivyo nazungumza na hao ambao kwamba tukiyafanya sisi watasema la, kwa nini umefanya hivyo? Iko chini yetu, tunazungumza na hao. Nafikiri tuko tumeelewana. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na palikuwa na kina kirefu sana cha maji, kwa sababu hali ya mazingira vile hali ilivyo inakuwa na kadri vile kunavyobadilika ndio hali ya mazingira inabadilika. Ndivyo hivi mpaka sasa mchanga mwingi sana pale, ile majahazi makubwa haizi kuingia kirahisi kwa sasa.
Baadhi ya watu wa hapa wamebobea katika elimu hii ya bahari, kuvua samaki na yaliyofungamana na hayo. Labda kuna njia yote ya kupata nguvu kutoka kwa serikali ili iweze kuwapata kama vile vifaa na vinaofanana na hivyo, ili waweze kuikuza hii kazi yao na waweze kujipanua kimaisha.
Taban hilo ni kweli, na hivi wao wana haja sana hawa wakazi wa hapa, haswa wavuvi, wafanyakazi ambao zana za baharini wazipate tofauti tofauti kadri ule uvuvi wanavyofanya, wanavyokwenda au wanaovua. Kuna zana tofauti tofauti kama ndoano, kuna maboti, kuna nyavu, kuna neti, kuna kila aina ambao kwamba mimi siyakumbuki yote. Nilikuwa kwa mvuvi, baba mzee wangu mimi nilikuwa ni mvuvi zama hizo, kisha baadaye mzee wangu akafariki, mimi sikuendelea tena kazi, nikaangalia shughuli zangu hapa nyingine. Lakini mpaka sasa hawa wanalalamikia sana sala hilo, hasa wakazi hapa wale wavuvi wana haja wapate zana za hali ya juu ili wapate kuvua vizuri wale samaki wapate. Kwa hakika maana yake uvuvi wao una tabu sana. Kwa sababu nini? Ni dau mtu ende zake mlangoni hapo, uvuvi wake apate samaki kama mapanga, au aende usiku apate visamaki vidogo vidogo vitukwana na nini, haendi mbele zaidi, hawezi kwenda wala ni kidau tu, aende avue, aende na kidau pale apige kafi huku na huku apate kidogo arudi zake. Lakini kwa hakika serikali ingeangalia sana hawa wavuvi wa kwetu hapa, mahitaji yao ya kupata zana za hali ya juu ili uhitaji wa samaki upatikane kwa wingi hapa kwetu.
Misikiti hapa ni mingapi na msikiti wa kwanza uliojengwa ni upi, ili nikiondoka hapa nile nikautembelee na niweze kuwaangazia watazamaji wetu wapendwa wauone msikiti kama huu ambao kwamba umejengwa kwa mara ya kwanza.
Msikiti wa kwanza ni huu ambao kwamba twaswalia Ijumaa wa zamani sana. Kuna misikiti ambayo sasa inaongezeka watu waswali Ijumaa, lakini wa kwanza waitwa Jamia Mosque ambao uko karibu na baharini kabisa, hatua chache kutoka hapa, msikiti wa Shaksi, na hapo ukienda utauona upo mpaka sasa. Ni wa kitambo sana.
Basi inshallah nimefurahi kwa mawili matatu hayo ambayo kwamba tumeweza kuyapata, na nina imani mandugu zetu hususan wale wanatiwa hapa ambao wako nje ya nchi hii ya Kenya watafurahikia kuona mji wao na kuona sura zenu wazee wao, watafurahika sana. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.